Alaikum. Heri.
Alhamdulillah.
Ah.
Ndio tunaahidi kukukopa lakini imeshindikana.
Aha, imeshindikana mkikopa eh?
Kwingine inshallah. Zibakia tisa na ngapi?
931,600.
Kuna laki na kuja sasa hivi hapa niko naagiza 31,600.
931,600.
Leo ni siku yako ya siku.
Aha, sawa.
Naam.
Anaitwa Bwana Tumaini. Matumaini.
Aha.
Ni muumini mwenzetu pale, lakini ni mwanaharakati mwenzetu katika mambo mbalimbali ya dini.
Sawa sawa. Nimefurahi kukuona.
Tunaye sana.
Sawa sawa.
Unazoona juhudi na tuko naye pamoja. Hajatutupa.
Sawa kabisa.
Lakini kama kule tunakuja kwenye kumuunga na sisi mkono.
Sawa kabisa.
Tunapokea kwenye kesho sisi tunanunua. Sio kwenye kukopa.
Eti
Tunapokea kwenye kesho vitu vimekuwa na yeye. Apate riziki.
sawa kabisa.
Aita Bwana Tumaini.
Naam.
Na tulimletea ombi la kukopa akawa amekubali kabisa.
Na hata kwenye ile mara kwanza tulikuwa tunaona kama tunatanguliza tuseme angetoa tu.
Hana shida. Sasa ameshakubali.
Lakini madamu kimepatikana basi isiingie tena tamaa, hiki kitafanya nini?
Afadhali achukue.
Malize. Ili pakishafunikwa ijue kazi imeisha.
Ni kweli.
Pakishashikirika juu basi mambo mengine ya pole pole sasa.
Sawa kabisa.
Nyumba ni kuwezeka.
Naam bwana, nimefurahi sana.
Bana, mimi nashukuru sana. Bwana, Mungu akujalie sana. Bwana.
Sasa unampa riziki yake ya 700,000 tu.
Ndio.
Mwandike riziki yake huyu.
Yaani unaandika iwe muumini nguruwe sita siku, alafu muumini nguruwe sita.
Ile 700,000 yani uigawanyishe ile iliyobakia yote itakwenda kule kwenye riziki ya muumini. Ya huyu bwana mpe riziki yake ya 700,000 tu katika hizo mbao.
Hii ni 800,000.
Katika hiyo andika 700,000 tu
830.
Yeye katoa 700,000.
peke yake.
Aha, sawa.
Mwandikie riziki 700,000 tu. Ayo na yeye na kumbukumbu ya mama yake.
Na watoto wanaweza wakaangalia baadaye wakajua kama baba anafanyaga juhudi.
Ni kweli. Alikuwa na juhudi hizi kweli.